Hivi hata kama ungekuwa ni wewe, kuna dalili za kutekwa katika sehemu ambayo unaishi, ungeweza kukaa kweli?
Zungumza basi moyo wangu ukae sawa. Tafadhali nakuomba babangu, nipo chini ya miguu yako.
Sasa nataka umpoteze ule malaya wake. Baada ya hapo nadhani nitakuwa na matumaini ya kurudiana na Twizy.
Eh?
Usije ukasubutu kunikimbia.
Jishikilie wewe. Nikusalimia afu niongezee nini kwenye maisha yangu?
Haina haja tena ya kufanya vurugu. Sawa, kapambania ugali wako.
Oh, kapola mapenzi lishageuka kibudu, embe kashatua nzi, nishachoka kukwabudu.
Hivi Lemi ana roho gani? Anaonekana ana roho ya kikatili sana. Lakini ukimwangalia usoni kama ana mwili wa mapenzi, kumbe ni gaidi tu. Mbona hata mimi ni wale wale. Tumekutana wote tunafanana tabia. Ila bora hata mimi ambaye napambania mapenzi. Pengine bila Twizy nisingeweza kufikia haya yote.
Yeah, unanifaa, unanifaa, yeah. We unanifaa, unanifaa baby. Macho yako ukinitazama, ukiniitana, moyo unasisimuka. Haijalishi usiku mchana, kikumisi sana, hakikisha unafika.
Vipi kaka? Mbona kama una mawazo mengi? Vipi, kuna tatizo?
Siko sawa kabisa leo. Nilikuwa kwa Mai, lakini nashangaa sijamkuta na hakuna dalili yoyote kwamba kuna mtu pale nyumbani. Sasa najaribu kujiuliza, alishaenda kwa shangazi yake? Maana nakumbuka kuna siku alishawahi kuniambia kwamba anaweza kaenda kwa shangazi. Sasa mbaya zaidi, simu zake hazipokelewi, yaani hapatikani kabisa.
Dah, ila usiwaze sana kaka. Pengine huenda hajasafiri. Mimi nadhani kama angesafiri angekwambia. Ila ninachokushauri, endelea kuwa na subira. Atakutafuta tu kaka.
Da, laiti kama ingekuwa moyo unaweza kuonyesha maumivu, basi ungeweza kuona ukajua nipo kwenye hali gani. Maliki, nampenda sana Mai, yaani hata hivi kupita siku nzima sijamuona au kusikia sauti yake, kwangu ni kama adhabu kubwa sana.
Ah, nafahamu hali unayoipitia. Ila huna budi kujikaza kaka. Kwa sababu kwenye mahusiano kutoonana kwa siku nzima ni kawaida tu, sio jambo la ajabu sana. Atakutafuta, usiwaze ndugu yangu.
Kibenteni, kibenteni.
Unajua nini Shadow? Kwenye safari yangu ya mahusiano, yaani Teddy ni mwanamke pekee nilitokea kumpenda sana na kumwamini. Yaani narudia tena, nilimpenda mno. Lakini sasa sijui kama naishi na jinsia ya kike humu ndani. Yaani namchukia. Unajua namchukia. Soon tu naenda kuachana naye.
Mimi siwezi kukupongeza kwa hilo wala siwezi kukulaumu kwa sababu uzito wa jambo lolote muhusika ndo anaujua. Lakini mara nyingi huwa tunashauriwa tusifanye maamuzi tukiwa na hasira, maana baada ya hapo chaguo lako ni lako.
Bro, hata kama ingekuwa ni wewe unapitia changamoto kama hii ambayo mimi napitia, mimi naamini ungeachana naye. Sure bro.
Sawa, lakini hata hivyo mimi sijakupinga. Lakini kabla hujafanya maamuzi kwenye jambo lolote, tunashauriwa ulichunguze kwanza kwa usahihi, ujue chanzo na athari zake. Baada ya hapo ndo ufanye maamuzi.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi.
Mdogo wangu pole sana. Amka unywe dawa. Nadhani mdogo wangu jaribu hizo dawa. Tuangalie zina nguvu gani. Kama hutopata nafuu, basi tutaelekea hospitali.
Sawa kaka, asante.
Kunywa hizo dawa sasa hivi.
Nitakunywa tu, wala usio na wasiwasi.
Sawa mdogo wangu. Basi mimi acha nikapambane. Ila endapo kizidiwa, naomba unipigie simu.
Sawa kaka.
Halo Chesko, umefikia wapi sasa?
Kaka, tunapambana, lazima tutampata tu yule mitaa fulani.
Hivi unajua kama tuna deni kubwa sana ya pesa ambayo tumekula?
Najua ndugu yangu.
Nisikize Chesko, nahofia sana uhai wetu. Yule mama ni mbaya sana.
Ondoa wasiwasi Mimi nitafanya kila kitu tumnase tajiri.
Kwa sasa amesafiri, ameenda London. Lakini bado anadai akirudi anataka Twizy awe ashapatikana. Na hii ndo nafasi yetu ya mwisho. Bila hivyo yule mama haoni hasara yote kutoa uhai wa mtu Chesko.
Sawa bosi, mimi nitafanya hivyo hivyo.
Mpenzi, leo mimi nataka ujue, yeah, lazizi unanifanya niishi ni wewe. Mimi nataka dunia ijue, venye nakupenda wewe, simuoni mwinginewe, moyo umeridhika nawe, mapenzi ya wawili.
Ni siku ya pili sasa sikuoni, na hata kwenye simu yako haupatikani. Sina taarifa yoyote kuhusu wewe. Kwani uko wapi kipenzi? Na umeondoka, umeshindwa hata kuazima simu kwa ajili ya kunitaarifu tuzungumze. Ila tambua mwenzako siko sawa hata kidogo. Da, sijui hata nifanyeje.
Maliki, nipo kwenye njia ya kuelekea nyumbani. Niwaishie basi hayo maji. Basi sawa.
Ehe, shoga yangu. Vipi ilikuwaje baada ya kukutana naye?
Nani? Yule malaya au?
Haswa huyo huyo. Sijui anajiita Mai, sijui ni nani.
Ngoja kwanza hapo nicheke. Si unajua ndugu yako sina baya. Nimemsuuza. Nimemsuuza aso. Baada ya hapo sasa, acha mtoto wa watu aanze kulia. Baada ya hapo nikaona ya nini sasa? Nikajikataa zangu.
Acha masiala udugu wangu. Mpaka kalia tena. Sawa. Sasa baada ya kumchamba Mai, ndio unatakiwa ukae naye vizuri huyo Twizy. Umpe ile mitego yote ya kumfanya ndege anase kwenye mtego.
Ondoa shaka kwa hilo BFF. Mimi tena sina mbambamba.
Oh, Lina.
Nani vile?
Ah, Maliki bwana, na maana mnisahau Malaika.
Oh, Maliki. Vipi lakini za masiku?
Ah, mimi niko salama ila sikutarajia kama tungeonana hapa.
Ndio tumeonana sasa.
Nyie, mbona siwaelewi? Kwani mnafahamiana?
Ah, ni kweli madam, tunafahamiana. Kuna siku tulikutana pale getini kwako na ndio mwanzo wa kufahamiana mimi na yeye.
Du. Basi hii ni surprise kubwa kwangu. Kwa hiyo mimi nimewakutanisha tena. Alafu wote nawafahamu. Sijui tunahitaji.
Hakika ni kweli madam, hii ni surprise kubwa sana. Nashukuru sana kwa kunikutanisha na huyu mrembo. Bila shaka tutaanzia pale, si ndio Lina?
Hamna shida.
Ah, Lina, lakini sasa mbona umemsubirisha sana kijana wangu bila hata huruma?
Ah, Lina najua, mwenyewe anajua tulichofanya.
He, Neila. Lakini mbona namba zangu anazo tayari na tunawasiliana.
Kwa hiyo kama msingeonana leo bado mngeendelea kuwasiliana.
Ah, tungeonana tu.
Hayo mengine mtajuana wenyewe. Wacha mimi niwahi nyumbani. Maliki, naomba maji yangu.
Okay, sawa madam.
Asante. Kwa Lina, kama mtaendelea kuongea ni nyinyi wenyewe. Mimi naondoka zangu.
Sawa.
Haya.
Natamani uwe wangu wa milele.
Ehe, ndugu yangu, habari za siku?
Mi niko salama Teddy. Vipi wewe pia?
Mi niko na furaha tele kama jinsi unavyoniona Mai.
Mi nashukuru kusikia hivyo, maana nakuona umechangamka. Shem, mambo?
Safi tu. Vipi za huko ulipotoka?
Sisi tuko poa, ni salama tu.
Shoga yangu, yaani siku hizi umekuwa adimu kama vile hatuishi mtaa mmoja.
We acha tu, si unamjua tena kakaangu, hataki nitoke nyumbani. Hapa yenyewe nimejiiba tu nikasema nije kuwasalimia.
Hivi kakako ana kazi kweli? Kwa umri uliofikia, kakako anakaa anafanya kazi tu ya kukuchunga chunga.
Ndio hivyo ndugu yangu, sina namna, inabidi nimsikilize tu. Anachokitaka mimi nakipata.
Pole sana rafiki yangu.
Asante, ila mi furaha yangu ni kuwaona mpo wote mna furaha.
Samahani kidogo Shem. Kuna kitu nahitaji nikuulize ili nipate ukweli.
Jambo gani Shem?
Hivi unaweza kunitajia mara ya mwisho ni lini ambao Teddy amekuja nyumbani kwenu?
Ni kama siku 5 hivi nyuma kama sikosei. Siku 5 nyuma.
Una uhakika na unachokisema?
Nina uhakika kabisa.
Wewe, hebu tuende chumbani.
You're my moonlight, all night. Silali sipokona, sweet pie, my darling, tabibu zangu homa. Tumeshapinga mapenzi, nataka nizeke na yeye, na akipenda Mwenyezi watoto nizae na yeye.